J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Fadlu Davids anastahili pongezi hizo ama Simba yenyewe ndiye ambaye amemfanya Fadlu aweze kufikia pale kuweka rekodi kama ile?
Fadlu anastahili, Fadlu anastahili kupewa sifa kabisa. Katika 100% unazotaka kuipatia Simba, 50 unaweza ukampa Fadlu mwenyewe, kwa sababu ni kocha jasiri. Katoka kwenye kuwa kocha msaidizi, kaomba kazi, kapewa kazi kuwa kocha mkuu na kaaminika vizuri kabisa. Sasa mbali tu ya kuwa kocha mkuu, lakini yale ambayo amekuwa anayafanya, Simba ujue haina wachezaji wenye quality kubwa sana kaka. Yaani Simba ina wachezaji wenye level fulani ya kawaida. Mfano tu yule Kibu anaweza sianze hata Azam. Lakini kwa Fadlu katuonesha Kibu kumbe ni tofauti na misimu kadhaa tulikuwa tunamuimba msimu mmoja na goli moja. Kwa kuna kitu kakiongeza. Fadlu vile vile kajaribu kuongeza na kunyanyua ubora wa wachezaji kama Hamza ambaye kwa kocha wa kawaida angemweka benchi mzawa huyu, angemchukulia poa poa, cha Mwange anza, lakini kamwamini. Kwa kuna vitu fulani hivi anapewa sifa na mimi naamini kabisa anastahili kupewa sifa. Japo na yeye ni binadamu, ana mapungufu, hana jicho na akili za kufanya sabu. Sabu zinamsumbua. Kwa hiyo labda siku zinavyozidi kwenda ataiva eneo hilo, au anashindwa kufanya sabu kwa sababu wachezaji pia walioko nje hawana quality hata ukilinganisha na walioko ndani. Hivyo kama ni yeye amehusika kwenye kumharibu Fernandes Mavambo Deborah, basi nikipata uhakika nitamtoa vyeo vyote ambavyo nampa. Lakini naamini kabisa Deborah Fernandes Mavambo sasa hivi anachokionyesha ndani ya Simba sio yeye. Kuna kivuli cha mtu kimevaa mwili wa Mavambo kinatumika kwenye sifa ambazo sio za Mavambo. Mavambo ni box to box midfielder ambayo wachache sana tunao kwenye hii ardhi. Eti anakaa nje anacheza mchezaji mwingine ndani ya Simba. Inafikirisha. Yes.
Huo ndo walisemaga mrithi wa Chama mpaka walimpa namba 17.
Umeelewa sasa? Yule ndo alikuwa anatajwa ni mrithi wa Chama. Na kweli alivyofika mechi mbili tatu za mwanzo tukasema mbona ili chezaji kweli la kucheza, mbona kama alijatoka timu iliyotaka kushuka daraja kule Zambia. He, tukaambiwa mara kaanza kuwa mtu wa pombe, sijui mara sijui kamtoa Totos, mara sijui kaanza kuwa namna gani, mara kawa mvivu mazoezini, ghafla tu kaanza kudrop. Kwa hiyo ngoja tumuone msimu huu kisha msimu ujao utakuwaje, lakini ni of course Fadlu ni kwa sasa ama kwa level iliyofikia Simba tumuimbe kwa mapambio mazuri, tuache tusubiri msimu ujao. Fadlu ni mchezaji, ni kocha ambaye aliingia Simba tu cha kwanza akaambiwa okay, nasikiliza shida mchezaji mmoja mmoja. Wewe una shida gani? Akawa anaelezewa. Okay, management akamwambia bwana kuna mchezaji anaitwa Bongo Man, Kibu Dennis katoroka kaenda Norway. Huyu bwana tumwache hivi? Akasema no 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 no. Sijawahi kuongea naye, mleteni Kibu. Kakaa na Kibu, akamwambia wewe Kibu shida nini? Kibu kaelezea bwana wewe unajua mimi hivi na vile kijijini kwangu mimi Marekani. Unajua yule ni Kibu ambaye kijijini kwao ni Marekani, Mtanzania afu kijijini kwao Marekani. Kwa hiyo akamwambia bwana hivi na hivi. Akamwambia ngoja tufanye mazoezi kidogo, unaweza ukanifaa. Akafanya mazoezi Kibu akasema Fadlu akasema hii mali mlitaka muiache ende Norway. Kwanza Norway au Norway ya Jangwani, maana kote ni Norway. Sasa akawa anajiuliza akasema hapana, hii mali ibaki. Akamwita Aishi Manula. Aishi vipi? Nasikia kuna hii na hii na hii. Oh bwana mimi nitaka niende hivi hivi hivi. Okay. Hebu tubaki tuone. Katrain na Aishi akamwambia Aishi mali hii. Hii Aishi ni mali, kamkubali kabisa abaki asiondoke. Katokea tu mtu mmoja na tamaa ya maisha yake, kaanza kumtekenya tekenya Aishi wa watu, kaanza kuwa na mashida kibao, mara anapandisha madude. Yani amekuwa na shida shida Aishi ili mara najua natazamika vibaya ninavyosema shida za Aishi. Pengine wanasema labda Aishi namdhalilisha, lakini sina nia hiyo. Kwenye ukweli useme ukweli ili watu wapone. Aishi nilishasema Aishi anachezewa. Kuna mtu anatekenya akili za Aishi, kuna mtu anatoa ubunifu wa Aishi, kuna mtu kamfunga na kivuli Aishi. Kuna sifa nyingi zinaendelea na karibia watu wote wacheza mpira wa miguu. Hata ukamuulize mchezaji wa Namungo, kama mimi nasema, nenda kamuulize mchezaji wote wa Namungo, kamuulize wa KMC mchezaji, kwa sababu wachezaji si washikaji. Kamuulize bwana hii Aishi ana shida gani? Watakusimulia. Na hata hao viongozi wanajua Aishi anachopitia. Lakini ndio hivyo, hawana makali tena ya kuamka kwa sababu wanajua wao wenyewe. Nimependa anayasikia anaweza akaenda JKT Tanzania. So sehemu ambayo ni comfort kwake, anaweza akarudi kwenye ubora na akatuonesha kitu. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivyo vimemfanya Fadlu kwangu kumtaja ni moja ya makocha bora. Kwanza ni baba, anajali maisha ya mtu, alafu anakupa nafasi. Ukikupa nafasi, Simba ndo timu chache ambazo hadi sasa wachezaji wote wamecheza. Hadi Omari Lampard wangu yule kacheza Simba mwanake, hata akiachwa anasema nishachezaga mechi moja mbili. Sasa kuna timu nyingine wachezaji wao hawachezi kabisa. Kwa hiyo utamwona Fadlu namna gani ambavyo anawaamini wachezaji wake.
Fadlu Davids anastahili pongezi hizo ama Simba yenyewe ndiye ambaye amemfanya Fadlu aweze kufikia pale kuweka rekodi kama ile?
Fadlu anastahili, Fadlu anastahili kupewa sifa kabisa. Katika 100% unazotaka kuipatia Simba, 50 unaweza ukampa Fadlu mwenyewe, kwa sababu ni kocha jasiri. Katoka kwenye kuwa kocha msaidizi, kaomba kazi, kapewa kazi kuwa kocha mkuu na kaaminika vizuri kabisa. Sasa mbali tu ya kuwa kocha mkuu, lakini yale ambayo amekuwa anayafanya, Simba ujue haina wachezaji wenye quality kubwa sana kaka. Yaani Simba ina wachezaji wenye level fulani ya kawaida. Mfano tu yule Kibu anaweza sianze hata Azam. Lakini kwa Fadlu katuonesha Kibu kumbe ni tofauti na misimu kadhaa tulikuwa tunamuimba msimu mmoja na goli moja. Kwa kuna kitu kakiongeza. Fadlu vile vile kajaribu kuongeza na kunyanyua ubora wa wachezaji kama Hamza ambaye kwa kocha wa kawaida angemweka benchi mzawa huyu, angemchukulia poa poa, cha Mwange anza, lakini kamwamini. Kwa kuna vitu fulani hivi anapewa sifa na mimi naamini kabisa anastahili kupewa sifa, japo na yeye ni binadamu, ana mapungufu, hana jicho na akili za kufanya sabu. Sabu zinamsumbua. Kwa hiyo labda siku zinavyozidi kwenda ataiva eneo hilo, au anashindwa kufanya sabu kwa sababu wachezaji pia walioko nje hawana quality hata ukilinganisha na walioko ndani. Hivyo kama ni yeye amehusika kwenye kumharibu Fernandes Mavambo Deborah, basi nikipata uhakika nitamtoa vyeo vyote ambavyo nampa. Lakini naamini kabisa Deborah Fernandes Mavambo sasa hivi anachokionyesha ndani ya Simba sio yeye. Kuna kivuli cha mtu kimevaa mwili wa Mavambo kinatumika kwenye sifa ambazo sio za Mavambo. Mavambo ni box to box midfielder ambayo wachache sana tunao kwenye hii ardhi. Eti anakaa nje anacheza mchezaji mwingine ndani ya Simba. Inafikirisha. Yes.
Ndo walisemaga mrithi wa Chama mpaka walimpa namba 17.
Umeelewa sasa? Yule ndo alikuwa anatajwa ni mrithi wa Chama. Na kweli alivyofika mechi mbili tatu za mwanzo tukasema mbona ili chezaji kweli la kucheza, mbona kama alijatoka timu iliyotaka kushuka daraja kule Zambia. He, tukaambiwa mara kaanza kuwa mtu wa pombe, sijui mara sijui kamtoa Totos, mara sijui kaanza kuwa namna gani, mara kawa mvivu mazoezini, ghafla tu kaanza kudrop. Kwa hiyo ngoja tumuone msimu huu kisha msimu ujao utakuwaje, lakini ni of course Fadlu ni kwa sasa ama kwa level iliyofikia Simba tumuimbe kwa mapambio mazuri, tuache tusubiri msimu ujao. Fadlu ni mchezaji, ni kocha ambaye aliingia Simba tu cha kwanza akaambiwa okay, nasikiliza shida mchezaji mmoja mmoja. Wewe una shida gani? Akawa anaelezewa. Okay, management akamwambia bwana kuna mchezaji anaitwa Bongo Man, Kibu Dennis katoroka kaenda Norway. Huyu bwana tumwache hivi? Akasema no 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 no. Sijawahi kuongea naye, mleteni Kibu. Kakaa na Kibu, akamwambia wewe Kibu shida nini? Kibu kaelezea bwana wewe unajua mimi hivi na vile kijijini kwangu mimi Marekani. Unajua yule ni Kibu ambaye kijijini kwao ni Marekani, Mtanzania afu kijijini kwao Marekani. Kwa hiyo akamwambia bwana hivi na hivi. Akamwambia hebu ngoja tufanye mazoezi kidogo, unaweza ukanifaa. Akafanya mazoezi Kibu akasema Fadlu akasema hii mali mlitaka muiache ende Norway. Kwanza Norway au Norway ya Jangwani, maana kote ni Norway. Sasa akawa anajiuliza akasema hapana, hii mali ibaki. Akamwita Aishi Manula. Aishi vipi? Nasikia kuna hii na hii na hii. Oh bwana mimi nitaka niende hivi hivi hivi. Okay. Hebu tubaki tuone. Katrain na Aishi akamwambia Aishi mali hii. Aishi ni mali, kamkubali kabisa abaki asiondoke. Katokea tu mtu mmoja na tamaa ya maisha yake, kaanza kumtekenya tekenya Aishi wa watu, kaanza kuwa na mashida kibao, mara anapandisha madude, yani amekuwa na shida shida Aishi, ili mara najua natazamika vibaya ninavyosema shida za Aishi. Pengine wanasema labda Aishi namdhalilisha, lakini sina nia hiyo. Kwenye ukweli useme ukweli ili watu wapone. Aishi, nilishasema Aishi anachezewa. Kuna mtu anatekenya akili za Aishi, kuna mtu anatoa ubunifu wa Aishi, kuna mtu kamfunga na kivuli Aishi. Kuna sifa nyingi zinaendelea na karibia watu wote wacheza mpira wa miguu. Hata ukamuulize mchezaji wa Namungo, kama mimi nasema, nenda kamuulize mchezaji wote wa Namungo, kamuulize wa KMC mchezaji, kwa sababu wachezaji
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.